Ikapita kama muda na siku anakuja kunikamata, kanikamatia pale pale. Kumbe yule kaka alikuwa achoki. Huwa anarudi sehemu ile ile anakuja kuniangalia. Yaani kama miezi 3 nishaenda sehemu kibao, yani nimeshamkataa. Kwa hiyo nikajua huyu mtu hawezi tena kunitafuta.
Ukajua amesahau, hayupo, ameondoka.
Eh, nimesahau. Sikio narudi pale pale tena. Sina hata hili wala lile, niko babani namtafuta boya mwingine tena nimkamata. Yaani mawazo yangu mimi naangalia boya mwingine, kumbe kashaniona. Kwa hiyo mimi nilichoshtukizia tu, pap kanikumbatia. Leo utanipa vitu vyangu. Dada, utanipa mali zangu, utanipa hela yangu, utanipa na simu yangu. Anaanza kuita watu, jamani, msaada, nisaidieni, mwizi wangu nimemkamata huyu hapa. Ndio wakaja dakika 0 wakabidi wajae watu. Mzingira watu wengine nao washaibiwa. Ah, wamezoea ndio michezo yao, nikaanza kula vibao.
Mm. Kwa hiyo eneo hilo tayari watu wengi walikuwa wameshaibiwa ibiwa kwa staili hiyo hiyo.
Shaibiwa. Kaka kwa Dar es Salaam hii wengi sana. Maana kama mimi mwenyewe nishapiga wengi.
Kwa hiyo sasa maana yake hata walioibiwa na watu wengine sasa wakawa na hasira na wewe.
Wana hasira sababu si washaibiwa, hata kama sio mimi lakini kashapigwa ile michezo.
Mm.
Kwa hiyo yaani kama vile hasira zao nakuja kumaliziwa mimi.
Yes. Sahihi kabisa.
Eh, ndio ile trafiki iko pembeni ndo akaona ile tukio. Ile trafiki ikabidi aje aingie kati.
Sahihi.
Msichukue sheria mkononi, kuna kituo cha polisi, mpelekeni.
Ndio.
Na kutolewa pale kituo nilichopelekwa ni Msimbazi.
Sawa, Msimbazi.
Msimbazi Kariakoo.
Sahihi.
Ndio kituo nilicholetwa pale. Kwa hiyo mimi kufika pale tu cha kwanza askari wakanipokea kwanza. Ah, wamezoea babu, nikaanza kwanza kuna vibao, kaa chini sijui nini. Kila siku naibia watu, kila siku mimi natugia tabu mpaka sisi tunawapa watu nauli, mtu anatoka zake huko wapi nauli mpaka nauli mnachukua. Wewe hadi askari wakawa na hasira.
Sahihi.
Kwa sababu watu wakiibiwa sasa pale kulia mtu ana nauli katoka mbali. Kwa hiyo inabidi askari wachange hela wampe mtu aondoke.
Hana kitu eh.
Kwa hiyo akawa nao wana hasira. Arabi kwa wapi leta, nikafungua mashtaka haraka haraka pale, akasisitiziwa nenda kesho asubuhi njoo. Niko kituoni siku ya kwanza, niko ndani.
Mm.
Kesho yake nikachukua nikaanza kuhojiwa.
Na siku hiyo ulikamatwa wewe peke yako?
Peke yangu mzee kaning'ang'ania mimi.
Eh, huyo mwenzako
Niko na mwenzangu Yesu yuko mbali lakini si ndo teacher.
aye.
Yesu nakaa kama kule akaje karibu karibu.
Kwa alipoona tukio kaondoka, kuachia wewe.
Kakimbia, kaniachia mimi kesi. Eh.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ikabidi kesho yake asubuhi kaja nikachukuliwa chumba cha maelezo, nikachukuliwa maelezo, nikamwambia kesho kutwa tunampeleka mahakamani. Kwa hiyo kesho kutwa tukutane mahakama fulani.
Mahakamani.
Yaani sikucheleweshwa. Hata ule muda kusema watu waje kunisaidia, waje change labda hela, waje kunisaidia hakuna. Kwa hiyo kesho kutwa yake mahakamani.
Okay.
Mahakamani mdhamini sina. Kama ningekuwa na mdhamini siku ningedhaminiwa.
Ilikuwa ni kesi ya kudhaminika.
Eh, yaani si wizi wa kuaminika unaitwa huo.
Kwa hiyo hukuwa na mdhamini.
Una zamana ule wizi wa kuaminika. Nikaulizwa unadhamini, dhamini sina. Afu kumbuka wale wenzangu wenyewe wateja kama mimi, mtu akipata hela usiku asubuhi anaoka hana kitu. Hawezi kusema aende serikali za mitaa akachukue barua, hana hata mawazo hana. Kwanza ukishakamata mtu anajua utajua mwenyewe.
E, kwa sababu anajua akienda na yeye atawekwa loka.
Eh, hawezi kwenda. Kwa hiyo nikaenda mahakamani, sina mtu wa kudhaminiwa, nikaenda jela. 14 ya kwanza hiyo. Kurudi mahakamani, yule kaka yuko pale pale.
Amelishupalia hilo jambo, amelishupalia.
Yupo kaja yeye 14 ya pili.
Alitapeliwa simu na nini?
Na shilingi 70,000 ilikuwa.
Simu na 70,000.
Eh, tu ndo tuliochukua.
Na kwa kipindi hicho zilikuwa ni hela nyingi.
Nyingi. Eh, 70,000 nyingi.
Miaka gani hiyo?
Ah, 70,000.
Miaka gani?
Muda.
Mbili na ngapi?
Muda sijui nikwambie 2000 na ngapi. Maana nikikumbuka hiyo nyuma sana kaka. Maana kama toka 2016 ndo nimeingia kwenye misadoni, kwa hiyo ni muda.
Ni muda.
Eh, ni muda. Hata ukiniambia kukadiria kwa muda huu na kilicho navuta madawa hata hizo kumbukumbu zenyewe.
Sawa sawa sawa.
Eh, sidhani. Kwa hiyo akaja mahakamani ile tipu ya pili sasa kesi yangu mimi ilikuwa inaenda haraka haraka. Mimi nilipokuja kumtoa kwenye mashahidi.
Mm.
Eh, kwa sababu si lazima kuwe na mashahidi na nini, ndio nilipokuja kumtoa mimi. 14 ya kwanza, 14 ya pili akaambiwa alete mashahidi. Mashahidi hana. Tumekabidhiana mimi na yeye kimya kimya.
Mm.
Hakuna mtu alikuwa ananiona ni barabarani, shahidi nani ndio kumleta? Ambao alisema bwana namkabidhi vitu huyu mtu. Au nani ambaye alishuhudia?
Mm. Hayupo.
Hakuna mashahidi. Kwa hiyo nilipoambiwa hakuna mashahidi nikamwambia nenda tena jela, niliporudi hakimu akaniachia free. Sasa shahidi hana nafanyaje? Hakimu akaniachia. Kwanza siku ile nilipokosa mashahidi, alivyoambiwa tena nilipoita tarehe nyingine. Ile tarehe nilipokuja hakuja tena, akajua kesi tena ngumu siwezi.
Eh, ishakuwa ngumu.
Eh, hakimu kuulizia mama mkaja hayupo, hakimu akaniachia. Nikatoka lakini nishasota jela nishakaa.
Ulikaa mahabusu ya jela.
Eh, na nilipotoka kule nikasema ah,
Ilikuwa ni gereza ipi?
nimegereza Segerea.
Segerea.
Eh, ya wanawake kule.
Sahihi. Kwa hiyo ikaishaje?
Nilipotoka mimi nikachiwa, nilipoachiwa mimi nikarudi tena mtaani nikaendelea na mambo yangu kama kawaida. Nikawa naendelea na utapeli, naendelea nisikuacha. Kwa sababu ndio hivyo madawa.
Ulikaa siku ngapi mahabusu?
Nimekaa karibia sijui kama sio siku 28 na hizi, na hata mwenyewe nilipotoka nikasema hapa na nitakuwa sivuti tena, lakini siku ya kwanza naachiwa tu. Na siku hiyo hiyo nilinyoka kwenye madawa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo nikarudi tena.
Ulipokuja uraiani tu.
Yaani sababu si bado yani kwenye ubongo ishaeka yale madawa, mawazo yale yapo, ile yangu ipo.
Ukajikuta
Yaani siku hiyo nikarudi tena kwenye madawa. Kwa spidi kazi inaenda zile zile, madawa, kulala nje. Maana mtaji wangu ilikuwa maboksi. Mimi nishalala sana Kariakoo, Msimbazi kule, nishalala Kagera, nishalala Manzese. Mimi na nje tu ni frame ya mtu akifunga usiku, atandika maboksi yenu, maisha yanaenda.
Umetoka mbali sana.
Sana.
Umetoka mbali sana dada yetu.
Sana kakaangu Sumasiara.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umetoka, okay, ikawaje, ukaendeleaje na haya matukio, mwendelezo ulikuwaje?
Mwendelezo kaule ule. Kutapeli kama kawaida. Nikiona leo kwenye kutapeli ni upepo wa wendi umekataa, simkamati mtu, namshika mtu namuuzia simu sabuni. Yaani kote kote nikiona bwana leo simu sabuni imenikataa, yaani naenda kwenye matukio, nikishindwa kabisa naona leo sasa kote upepo mgumu, kile unamkataa unamshika anaelewa, hataki michezo. Usiku naingia rodi natafuta hela kwa njia ya kujiuza. Yaani hadi tu nisikose hela njia zote. Nikaenda hivyo nikaenda hivyo nikaenda, yaani ndio ikawa ndio maisha yangu yani. Lazima ni fight niweze kuvuta.
Sawa, labda unaweza kukumbuka tukio lipi labda ulikutana nalo baada ya kuwa umetoka jela kutokana na maisha hayo uliokuwa unaishi? Kuna tukio gani ambalo ulikutana nalo ambalo mpaka leo hujalisahau au lilikupa shida sana? Kama ulivyotusimulia ulikwenda jela, je, huku ulivyotoka ikawaje? Labda kama ulinusurika hata labda kufanyiwa tukio baya, ikawa ni bahati tu, ilikuwa vipi?
Huku nyuma
Unaweza kutusimulia.
Huku nyuma sinakumbuka nilikwambia nilishavuliwa nguo Ubungo. Hiyo ndio tukio ambalo sitalisahau.
Hiyo ni baada ya kuwa umetoka jela.
Yes, ndio maana nikakwambia matukio yote mimi sikuwa nakuhadithia matukio yote ambayo niliyapitia.
Yes.
Hiyo ya Ubungo hiyo nilimtapeli mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi kaja kufanya fanya shopping zake pale Ubungo, mimi nikamkamata. Hii mchezo wangu kama nilikuhadithia ya staili ya uganga hiyo.
Sahihi.
Mwanajeshi akaingia na mimi sijui kama mwanajeshi. Mwisho mwisho sasa kashaiva na kashaniambia na shilingi 50,000 na simu. Yule alikuwa na 50,000 tu na simu yake. Mwisho mwisho kabisa namwambia kabidhi vitu vyake. Kitambulisho ndo niliona kama mwanajeshi. Kitambulisho chake. Lakini sasa ndo kashaiva na mimi nataka hela kwenda kupona.
Ndio.
Akakabidhi mali nikamtosa. Nikaondoka. Ikaja ikapita. Ikapita tu muda hata miezi mingapi, lakini nikaja nikarudi tena pale pale. Sikio nahisi tena ilikuwa lake tu, kaja kufanya shopping tena kakutana na mimi.
Uso kwa uso.
Uso kwa uso, kanikumbuka hiyo. Yaani hata kuingilia hiyo kanivua. Yaani hiyo alitaka tu kunizalisha. Huyo kanitia vibao, kanivua nguo, hakutaka kunipeleka polisi. Maana kajua aibu, nikasema nitapeliwa na mtoto wa kike huyu aibu.
Hakutaka
Kwa hiyo huyu yani hiyo mwenyewe hiyo nakula vibao na mazoezi na mbwa nivue nguo peke yangu.
aibu na kutokana na nafasi yake akaona
Nilivua mwenyewe bila kupenda. Watu wamejaa wananiangalia. Yaani shida yake alikuwa nizalishe tu asikie raha basi.
basi.
Uchi mbele za watu sitaisahau hiyo, ndio inachoniumaga hiyo. Watu kibao afu mtu mzima anavuliwa nguo mbele za watu kaka.
Hiyo kweli ilikuwa ni hatari. Na miongoni labda ya matukio ambayo yatakuwa yalikufanya ukafikiria sana ni hilo, sio?
Hilo mimi sitalisahau hiyo.
Mpaka ukafikiria sasa acha nibadilike.
Yaani bora hata hii ya jela kawaida, lakini hiyo siisahau.
Hiyo kweli mbaya. Mbaya sana. Kuna jambo lingine tena ambalo liliwahi kutokea?
Mengine ya kawaida tu.
Mengine ya kawaida.
Labda ile ya rodi umeenda na mtu akwambia hela, mwisho wa siku kakuingiza sehemu chakani kule, kashamaliza na nyang'anya hela yake, na hiyo ishanikuta hayo, unaona kawaida tu.
Unaweza ukatusimulia kama itakupendeza. Sababu umetusimulia kuhusiana na matukio ya utapeli na nini, na huku nako pia hii biashara nyingine nayo ulikuwa ukiifanya ambayo pia ni haramu, na yenyewe pia watu wanakutana na magumu sana, wanakutana na magumu magumu sana, wanapitia mambo mazito.
Hiyo Hata mimi nishie kutana nayo.
Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unaweza ukalieleza mwanajamii akajifunza, unaweza ukatusimulia, japo unaweza usichimbe sana kwa kina, japo ukaelezea juu juu tu.
Sawa basi, mimi kwa juu ninavyoelezea ilikuwa hivi, niko rodi nimesimama, akaja yule mchati, "Bwana dada, vipi, mimi nataka short time."
Yeah. Yeah. Yeah.
"Short time shilingi ngapi?" Nikamwambia short time shilingi 7,000.
Yeah.
"Wapi?" Nikamwambia bwana 7,000 ya kwangu, 2000 tunalipa kwa mlinzi pale. Kuna sehemu kwa mlinzi kama kaka uzio tu maboksi maboksi, mnamaliza pale mnaondoka. Yeye akakataa. Akaniambia mimi nitakupa shilingi 10,000 lakini twende sehemu ambayo naitaka mimi kutoka na mazingira pale road. Tukatembea tukatembea tukafika sehemu kama kuna chaka, akaniambia tuingie kule chakani. Kabla sijaingia nikamwambia nipe kwanza changu. Akatoa kweli shilingi 10,000 akaniambia akanikabidhi. Tukaingia. Lakini kumbuka mfukoni na hela zangu ambazo nishaungaunga nazo mfukoni.
Nazo nyingine za kwako.
Tukafika kweli kule chakani vizuri, tuko wenyewe tu. Akafanya ile, baada ya kumaliza lile tendo pale pale chini akaninyonga. Alafu nitoe hela zote ambazo nimeziunga siku hii na mpaka ile 10,000 yake ikarudi. Na pesa alionipiga hata mwenyewe ungetoa. Maana nilikuwa nahisi kama nataka kufa, nikaona hela tu. Ah, nikaachia. Lakini kumbuka akanipa hela, kumbuka kashanifanya na baadaye kanigeuka tena mpaka hela zangu ambazo niliunga akachukua zote.
Ulikutana sasa na mwizi.
Na mimi sikujua, na ndio maana nilikataa tuende sehemu ya jamani, akaniambia twende kumi, nikajua sawa tu, si 10,000 nachukua. Lakini baada ya kumaliza akaninyonga na akachukua hela zangu zote, naona poa. Nikarudi tena rodi nikaendelea kuunga. Kwa hiyo ndio maana nikasema tukio mimi naonaga kawaida tu changamoto za kawaida, lakini haya mengine ndio yalikuwa makubwa sana.
Yalikuwa makubwa. Sawa, sasa wakati tunaelekea kumaliza, labda tunaweza tukakuuliza mambo kadhaa ambayo labda katika simulizi yako kuna mahali tunaweza kuwa na maswali. Ndio. Umesema ulikuwa ukiishi Moshi, ukiishi na ndugu zako, si ndio?
Ndio.
Na ulikuwa pia mnajishughulisha na biashara ya kupika nini? Pombe. Pombe, si ndio? Ulipitia pia maisha haya ya kutumia hizo gongo, ni gongo au pombe ya namna gani?
Ilikuwa gongo, kuna mbege za kwetu dadi mbege zipo Moshi zote hizo mamangu alikuwa anauza.
Kwa maana yake historia sasa ulianzia mbali. Mpaka unafikia kwenye matumizi ya sigara, bangi na madawa ya kulevya ulianzia kutokana na lifestyle ya maisha
ya maisha.
Sawa, sasa labda kwa kipindi hiki ambacho sasa ulikuwa umeacha na kujiunga na watu wa methadone, labda unaweza ukatuelezea vipi maisha yako ya sasa katika kipindi hiki chote ambacho sasa ulikuwa unajishughulisha na hizi kazi za kuwaelimisha watu waachane na matumizi ya dawa za kulevya? Na hiyo elimu imekuwa ikipokelewa vipi na watu ambao wapo kama ulivyokuwa wewe?
Kwa kusema kweli
pia umepitia changamoto gani katika kuikwamua jamii kutokana na matumizi haya?
Changamoto kwenye jamii zipo ni za kawaida ndogo ndogo, lakini kuhusiana na swala la kuniambia kuhusu elimu, kusema kweli sasa hivi elimu imeenea sana kwenye jamii na kuna miamko ya watu wengi sana wanatoka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kutokana na, kumbuka mimi ile ni rika langu, ni watu ambao nilikuwa navuta nao, ni watu ambao wananijua mazingira nilopitia. Kwa hiyo mtu mwingine anahamasika kutoka kupitia mimi, na ndio maana naambiwa mimi ndio nende nikamwelimishe. Kumbe mimi nilikuwa kama wewe, mimi nilikuwa nalala nje, mimi nilikuwa naiba, lakini angalia sasa hivi niko vizuri, nakula, nalala, hata shilingi 100 nikipata kwangu ni kubwa, inanikizi mahitaji yangu, najua hata kuweka akiba, najua kukizi. Yani wewe unampa mtu yale matukio ambayo alikuwa anakuona na hapa ulivyo, alafu nampa na athari. Kumbuka mada kulevya na athari moja mbili tatu, unampa zile elimu. Na ukitoka pia huko utakuwa katika maisha gani? Kwanza jamii inakuamini. Maana mimi sasa hivi napendwa mitaani vibaya mno.
Sahihi kabisa.
Yaani sana naaminika.
Naaminika
na mimi mwenyewe ni mwaminifu, hata shilingi 100 yako kiamkapo naiogopa.
Sahihi.
Yani mpaka najifikiria hivi kwamba ni mimi kwani niko kule. Mbona sasa hivi na roho utu wa kibinadamu, yani najitambua, najielewa, najua kujithamini kama mtoto wa kike. Kwa hiyo mtu akiona vile elimu ninavyompa anahamasika. Lakini kweli kama Josephine ametoka, kumbe inawezekana. Kumbe naweza nikaacha na mimi nikawa hivi. Kumbe familia inaweza ikaniamini. Maana kuna watu familia ilikuwa haziwaamini. Lakini sasa hivi tunawakutanisha mpaka tuna familia zao. Tunampa elimu jamani kwamba kumbuka huyu ni binadamu kama wewe. Huyu anahitaji msaada kwa wewe, yani familia mumsupport iweze kutoka huku. Huyu ni familia kwanza tunawarudisha ndugu zao kibao kwenye familia. Waliodhulumiwa mali wanasaidiwa. Umeona? Kwa hiyo mtu anahamasika naye anatoka. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wanapata elimu na watu wengi sana sasa hivi wanaacha.
Sawa, naam. Tulikuwa na dada Josephine ambaye yeye ametusimulia simulizi yake, na kimsingi simulizi yake ina funzo kubwa katika maisha, Ambaye amepitia maisha magumu sana ya utafutaji na wakati mwingine alijiingiza katika biashara ambazo ni haramu na hazifai, lakini amefanikiwa kuacha yote kwa yote. Kwa sasa yeye ni raia mwema. Yote kwa yote, tunakutakia msikilizaji jioni njema na uendelee kufuatilia chaneli hii.